Teachkrest ni nahodha wako Bi Kerubo. Hivi sasa tunataka tuangalie vipengele vya tamthilia. Tamthilia imeundwa na elementi tofauti tofauti katika utunzi wake na pia katika uigizaji. Kipengee ambacho kinakata kote ni ploti, ambapo unajua ploti ni ule msuko wa hadithi tangu mwanzo hadi mwisho. Na unapata kwamba ploti ya tamthilia imeundwa katika sehemu tatu kuu: utangulizi, kuna mwili na kisha hitimisho. Na sehemu hizi tatu zinajikita katika matendo na maonyesho. Na iwapo mtu atatumia mgogoro huru, basi hana budi kutumia taharuki ili kuweza kuleta hamu kwa wahusika ambao ni hadhira yake waweze kuwa na hamu ya kutaka kujua nini kinachotokea. Hivyo anapoweka mgogoro huru ambapo kwamba tunajua labda ikiwa nimeua na katiba inasema kwamba nafaa niuliwe. Je, hilo linatendeka? Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo katika mgogoro ule, ili kuweza kusisimua hadhira wasiweze kuchoka, wawe na ukainifu, inabidi basi utumie taharuki. Na taharuki yenyewe unaweza kutumia nini? Kisengere, ili kuipa hadhira matarajio ya yale ambayo yatafanyika. Pia unaweza kutumia sadfa ili kudhihirisha upeo wa mgogoro. Sadfa ni kule kutimiza matarajio ya hadhira kinyume na matarajio yao. Kisha unaweza kutumia kinaya, ni kutimizwa kwa samahani, sadfa unadhihirisha ule upeo wa mgogoro kwa njia ambapo naam, matendo yanafanywa bila kutarajiwa baina ya wahusika. Lakini katika kinaya unapata kwamba kunatimizwa ule mpango wa utendaji ama matarajio ya hadhira. Lakini kule kutimizwa kunakuwa ni kinyume, labda jinsi watu wanavyofanya, na hili linachangia ile lugha ya kidrama kwa sababu inajikita katika kinaya. Aidha, huweza kuonyesha mtiririko wa maonyesho na tukapata masuala makuu yanayojitokeza katika kazi ile ya tamthilia tangu onyesho la kwanza la sehemu au tendo la kwanza hadi la mwisho. Cha pili huwa ni wahusika, na wahusika ni viumbe ambao hutumiwa kutekeleza kazi ya fasihi, na wahusika huenda wakawa ni binadamu, wakawa viumbe kama vile vya kidhahania kama malaika, miungu, pana ndege pale. Hata wakati mwingine unaweza kuvipa vitu ambavyo havina uhai sifa za kibinadamu kama kucheka, kulia, kusalimiana. Na tukumbuke kwamba wahusika ndiyo nyenzo ya kupata na kupasha ujumbe na ni muhimu katika ujenzi wa muundo. Wahusika kama nilivyofika kudokeza ni viumbe waliomo katika tamthilia na ushiriki katika mazungumzo ambayo hadithi ya tamthilia huwa inawategemea. Hivyo ndio wanatumiwa ili kupasha ujumbe. Na hapo kutokana na yale mazungumzo baina ya wahusika ama wale viumbe ambao ndipo tunapata habari kuhusu kazi ile ya tamthilia. Nikumbuka kwamba unapojenga wale wahusika kama mtunzi, hawafai kuwa wengi, kwani wakiwa wengi watatatiza ujenzi wa tamthilia. Kwa mfano, wanaweza kumtatiza msanii kujenga dayolojia zinazohusisha wahusika wengi. Jambo la pili ni kwamba ujumbe wa tamthilia ukiwa na wahusika wengi, tamthilia inafaa lile suala kuwa halitaweza kushughulikiwa. Hivyo ni vyema uwe na wahusika wachache iwezekanavyo. Pia ukiwa na wahusika wengi itakuwa vigumu kujenga msuko unaoonyesha mgogoro na vikwazo vinavyo wakabili wahusika wakuu. Hivyo jaribu kujikita katika kuwa na wahusika wachache ipasavyo ikiwa unatunga. Pia itakuwa ni vigumu kutofautisha na kupambanua wahusika katika tamthilia. Kumbuka kwamba tuseme kama kwa wanafunzi wana kazi zingine za vitabu vya kiada ambavyo wanafaa kuvisoma. Na katika fasihi teule hizo wanahitaji kukumbuka wahusika tofauti tofauti. Hivyo ikiwa utatumia wahusika wengi, basi hawataweza kupambanua hata sifa zao, hawatakuwa wamejengwa kikamilifu. Pia ukitumia wahusika wengi utasababisha msongamano katika jukwaa na hatutaki msongamano. Kumbuka kwamba haswa wakati wa Ugiriki jukwaa lilikuwa ni dogo, na hivyo basi waliweza kutumia hata wahusika watatu tu. Kulikuwa na the protagonist, eurotagonist na antagonist. Hivyo kwamba protagonist alikuwa ni yule mhusika mkuu anayeigiza vizuri zaidi, anafuatwa na mhusika wa pili ambaye alikuwa eurotagonist, alafu kulikuwa na yule wa tatu ambaye alikuwa ni kinzani. Naam, alikuwa ni mhusika mpinzani. Jambo lingine ni kwamba endapo kuna mhusika ashirikishwe kikamilifu tamthilia inapokuwa ikiandikwa, basi mhusika hatakuwa na kazi ya kufanya, na pia watazamaji wa mchezo wa kuigiza watashindwa kuwafuatilia wahusika ikiwa wako wengi, kwa sababu ya kushindwa kuwatofautisha wale wahusika. Hivyo ni vizuri uweze kuwa na wahusika wachache katika ule utunzi wa tamthilia. Na tukumbuke kwamba wahusika wa tamthilia wanafaa kupewa lugha inayolandana na hulka na tabia zao. Ikiwa mtu ni mlevi, tutamuona akiwa piaro. Ikiwa mtu labda ni mzee, utapata akiwa na hekima. Na hali hii husaidia kujenga mahusiano ya kuadilisha kati ya wahusika. Ikiwa ni kiongozi, tutamuona akitumia amri. Mfano katika Mstahiki Meya tutamuona meya akimwamrisha mfanyakazi wake, na hivyo tunaona Dida akisema "Yes sir" pale anapoitwa. Na tunaona kwamba wahusika wachache huweza kuleta ukainifu. Ukitumia tena wachache zaidi, huenda watu wakachoka, boredom. Na hivyo basi lazima uwe mbunifu kama mtunzi. Na tamthilia huwa na wahusika wakuu na wahusika wasaidizi, na mathalan pana wahusika wawili wakuu. Mfano ukitazama tamthilia ya Bembea ya Maisha, wahusika wakuu ni Yona na Sara. Na wahusika wasaidizi huumbwa ili kutuwezesha kuelewa wahusika wakuu. Kwa mfano Waridi na Siki. Kutokana na mazungumzo yao tunaweza kujua zaidi kuhusu mhusika mkuu ambaye ni Meya. Pia tunaona kwamba kitambo wahusika wakuu walikuwa wa jinsia ya kiume, haswa wa tamthilia za tanzia. Hadi kufikia wakati wa Shakespeare ulikuwa unapata kwamba wahusika walikuwa wanaume. Hata ingekuwa ni nafasi ambapo wanaigiza kuhusu masuala yanayohusiana na wanawake, wangeweza kutumia wa vijana ambao bado sauti yao haijaweza kubreak.
Na hivyo wahusika wanawake hawakupewa nafasi ya kuwa nguli, na hivyo basi zilihusishwa na wahusika wa kiume. Ndipo unaona kazi kama ya Mfalme Dipode, King Oedipus, haikuwa na mhusika wa kike. Aidha tunaona, lakini baadaye wahusika wa kike walianza kutumiwa na kuchukua nafasi za nguli. Na hivi sasa unaona kwamba tuna different actresses kama vile tuna katika Oscar Awards tuna mhusika wetu anaitwa nani? Lupita Nyong'o akiigiza sehemu ya muhusika katika Slaves of 27. Yes. Hivyo ukiangalia pia katika tamthilia ya Pango tunaona Katango akiwa ndiye muhusika wa kike na ndiye muhusika nguli, mshindi, na Tala vile vile. Na tunaona kwamba tamthilia ziliandikwa kwa ajili ya kuonyesha hali halisi ya maisha, hivyo ziliweza kusifu mabingwa na hazikutokana na ubunifu. Wafalme, wanajeshi, wasomi walikuwa wanasifiwa. Ndipo ukiona kazi nyingi za Ugiriki zilikuwa zinahusishwa na mambo ya kiungu, myths. Aidha kitambo pia tunaona kwamba nafasi ya dini ilikuwa imechukua hadhi kubwa, lakini sasa kadri muda unavyosonga imebadilika na kuna nadharia ya udhanaishaji, ukengeushi ambayo imeweza kuingia. Na ule ukengeushi tunaona kwamba ni kuchukua nafasi ya haja za binadamu na ile azma ya maendeleo. Ikiwa mtu alikuwa mwanzo conservative, hivi sasa unaweza muona kwamba amegeuka. Kwa mfano tukisoma tamthilia ya Bembea ya Maisha, muhusika kama Asna amekengeuka, hafanyi mambo kama yalivyokuwa kitambo, haoni ni lazima mtu aoe. Anaweza kuvalia anavyojisikia, anaweza kuishi peke yake, sio lazima awe na familia ikimzingira, na sio lazima uwe na kazi. Unaona, ameweza kukengeuka. Ukiangalia katika usawiri wa wahusika katika tamthilia, tunaona kwamba wanaweza kupambanuliwa kwa namna mbalimbali. Mwanzo kutokana na maelezo yanayotolewa na mwandishi. Mwandishi anasema nini kumhusu mhusika fulani, na kutokana na habari zile tunapata, tunaelekezwa na kupata picha halisi ya mhusika. Jambo la pili, unaweza angalia lugha ya mhusika. Labda ukiangalia mtu kama Mstahiki Meya katika tamthilia ya Mstahiki Meya tunamuona akisema bloody eggs, eh? Hivyo tunaona ulafi wake. Uone pale mtu anapayuka. Uone mtu kama katika Bembea ya Maisha tunamuona mhusika Bunju akisema lama my foot. Tunamuona kuwa mkali, mtu ambaye kidogo ana hasira. Pia tunaweza kutumia kigezo cha kuangalia anachokisema, ujumbe wake, na hivyo tunaweza kuona ukali wake. Pia unaweza pata kutokana na yale anayozungumzia. Kwa mfano tukimwangalia mtu kama Sara, wakati mwingi pale alipokuwa akimwambia Neema, mkumbuke kwamba Bunju aliweza kukusaidia na kadhalika. Hivyo tunamuona akiwa mwenye hekima, hivyo tunapata sifa zake. Haya, unaweza kutumia kigezo cha yale wanayosema wahusika wengine kumhusu mhusika mwingine. Kwa mfano katika Bembea ya Maisha unaweza sema kwamba Sara ni mvumilivu kutokana na onyesho la pili, tendo la sehemu ya kwanza, ambapo tunamuona Dina akimwelezea Kiwa matatizo ambayo Sara aliyapitia na akaweza kuyavumilia, kule kusimangwa kwamba hakuwa na watoto, Akapata watoto, akapata bado ni wa jinsia ya kike, ilhali jinsia ya kiume ndio ilikuwa inatarajiwa. Hapo tunamuona akiwa mvumilivu. Haya, pia tunaweza kutumia kigezo cha tano ambacho ni kupitia mawazo yake muhusika, haswa pale kuna usemaji kando ama uzungumzinafsia, unaweza kujua mtu. Kwa mfano katika Pango ama tutumie tu Bembea ya Maisha, tunamuona Yona akibadilika na kujiuliza maswala, inampitikia hadi anaamua kuwa mwema. Tunaona kwamba mui huwa mwema alikuwa mwanzo. Okay, kama yeye tunamuona akiwa mtu ambaye ni mwepesi wa kushawishika, na ambao mwanzo alikuwa mwalimu, hata alikuwa anaweza kuhubiri, kisha akashawishiwa na wenzake wakaanza kutumia pombe, lakini mwisho ameshawishiwa naye Neema, na hivi ameweza kubadili mienendo yake, hata anaamua kupika asubuhi mandazi. Jamani, hivyo tunamuona akiwa mwepesi wa kushawishika, na pia anaweza kudokeza maudhui ya shinikizo la rika, peer pressure. Na jambo la sita ambalo tunaweza kuona ni jinsi ipi anavyochukulia mambo. Labda ana upole fulani. Je, ni mtu ambaye anaweza kufanya utafiti ama anaropokwa? Pia tunaweza kuangalia mazingira alimo na jinsi anavyovalia. Kwa mfano utapata kwamba mtu labda amevaa mararu mararu, tunaweza kusema ni mtu ambaye hajielewi. Ama tuangalie pia kisomo cha hapa kike kipo chini, anaangalia vipi maisha? Labda ni mtu ambaye unapata anapenda mandhari ya klabu, hivyo tunaweza kumuona kama mlevi. Uainishaji wa wahusika, unaweza kupata kwamba unaweza tumia kigezo kama vile kazi unayofanya. Hivi kwamba tupate wahusika wakuu ni wale ambao wanatumiwa kuendesha ploti na kupitia kwao wamesawiriwa kuwa wahusika wakuu ama wadogo, kutegemea kazi wanayofanya. Ikiwa mtu kigezo cha kazi, tunapata kwamba kuna wahusika wakuu ambao huchukua nafasi kuu katika kukuza kazi ya fasihi. Kuna matendo yote muhimu huwahusu, dhamira kuu na falsafa ya mwandishi hudhihirika kupitia kwao, kama vile kupitia kwa Yona naona kwamba dhamira ya mwandishi Timothy Rege ilikuwa ni kuonyesha athari ya matumizi ya pombe. Haya, kuna wahusika wadogo na hao husaidia kujua zaidi kuhusu mhusika mkuu na dhamira yake. Kwa mfano mhusika mkuu mdogo ni Dina ambaye yuko pale. Alafu kisha kuna wahusika wasaidizi, hawa huja na kutokea muda mfupi baadaye na husaidia kujenga wahusika wakuu. Kwa tunaona wanaitwa flagrant characters. Haya, pia unaweza kuona tukiwepo na muhusika shinda. Huyu ni muhusika anayekuza wahusika wengine kwa kuwa hupelekwa mbele kwa usaidizi wa wahusika wengine na huwa ni kivuli cha muhusika mkuu, na kupitia kwao tunapata sifa bayana za muhusika mkuu. Hivyo labda tumuite muhusika kani, yani ako dynamic. Pia tunapata kwamba kutokana na ule usawiri wenyewe tunaweza kupata kigezo cha usawiri ikiwa ni muhusika anayekinzana na muhusika asidi ili kuwasilisha maadili tutamuita muhusika nguli. Kupitia kigezo cha tabia Tunapata wahusika bapa au wahusika wa mraba moja, na hawa hawabadiliki kihulka tangu mwanzo hadi mwisho. Ikiwa alikuwa ni mbaya, atakuwa mbaya tangu mwanzo hadi mwisho. Kisha kuna wahusika duara au wahusika wa miraba minne. Hawa huweza kubadilika kisaikolojia na tabia zao zinabadilika na kujikita katika mtazamo wa mwandishi na hadhira yake. Kwa mfano mhusika duara ambaye tunampata katika tamthilia Bembea ya Maisha ni Yona. Hata pia Neema pale anapobadili nia. Pia kuna wahusika bapa sugu, na hawa wana sifa ya kutobadilika na hutumiwa kuwakilisha watu walio na tabia potovu katika jamii. Kisha pia kuna wahusika hasidi ama wapinzani, hulka zao ni kinyume na mtazamo wa maadili ya jamii na hutumiwa kupinga muhusika nguli. Na tunajua kwamba muhusika nguli ni yule anayekinzana na muhusika hasidi ili kuwasilisha maadili katika jamii. Kuna wahusika wengine kama wahusika foili. Kuna wahusika pia kipokeo ambao ni chorus, ambao utambulisho wao ni wa kijumla na wanaweza kuhusika kikamilifu ama wakawa tu ni wasikilizaji. Na walitumiwa katika zama za Ugiriki ili kutenga maonyesho kwa kuimba ama kudensi ili kuonyesha tofauti za maonyesho. Na huenda katika mhusika kipokeo akawa mmoja au wengi. Tunaona pia kuna wale wahusika ambao wana kisasi. Pia kuna wahusika ambao wapo tu ni wakinzani. Hivyo tunaona ikiwa mtu atakuwa anapigana baina ya wema na uovu, atapata sifa fulani. Na maudhui, unapata kwamba maudhui ni masuala makuu yanayoshughulikiwa katika kazi ya fasihi. Tamthilia hudhihirisha maudhui kutokana na majibizano au dayolojia iliyoko mle ndani ya mchezo. Kuna maudhui kadha wa kadha kama vile ulevi, ubadhirifu, uchoyo na kadhalika. Kupata maudhui, unajiuliza maswali. Je, anwani ya tamthilia hiyo ni ipi? Je, wahusika wanazungumzia nini? Kwa mapana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Je, ni mawazo gani yanayojitokeza mno katika mazungumzo yale? Je, wahusika wanatamani kufanya nini na ni kitu gani kinachojitokeza? Je, hadithi iliyopo inagusia mambo yapi? Na ule mgogoro unasuluhishwa vipi? Swali lingine unaweza kujiuliza ni je, ni matukio gani makuu yanayopatikana katika tamthilia? Kipengele kingine ni dayolojia. Je, wahusika wanahusiana vipi? Wanajibizana vipi? Na hili litasaidia katika kuwakilisha dhana na kule kuumbwa kwa wahusika kutusaidia katika kuelewa tamthilia ile. Pia unaweza kuangalia sajili kwa sababu there are codes that must be observed. Eh? Unaangalia kaida tofauti tofauti ambazo zinafaa zifanywe. Jambo lingine ni kwamba utaangalia ni kipera kipi, ni mkondo upi tamthilia hiyo ipo, kutegemea maudhui na sifa za muundo na mambo ya kijuujuu ya ulimbwende. Haya, mwisho kuna Kipengele cha hadhira. Kumbuka kwamba hadhira pia huwa ni wahusika katika kazi ya mchezo. Kwa tunataka kuangalia wanavyohakiki ile kazi, kwa sababu wanaweza baada ya kutazama ama kusoma wataweza kuhakiki na kutoa maoni yao kuhusiana na kazi ile. They get to critique. Na tunaona kwamba maoni yao yatategemea walikosomea, walilelewa wapi, wanaishi wapi, wana maumbile yapi, muktadha wenyewe ulikuwa upi, wamerithi nini, je, wamekomaa, uangalie pia kiwango cha elimu na kadhalika. Mfano wakati mwingine unaweza sema okay, tulikuwa tunachambua siku nyingine na wanafunzi wangu Mapambazuko ya Machweo, ikawa nawaambia katika hadithi ile ya Nipe Nafasi, mhusika anasema yule rich man anasema kwamba alikuwa walikula ugali mkavu. Mimi nikasema kwamba huu ni umaskini. Wanafunzi wangu wakaniambia la hasha, kwamba iko sawa, haimaanishi kwamba ni baya. Wengine wanaweza sema ukiishi kwa single room huo ni umaskini, mwingine akatae. Hivyo inategemea jinsi mtu amelelewa. Elementi zingine haswa katika uigizaji ni kama Maleba ambayo yamevaliwa, unaweza kuangalia ule uigizaji na pia vifaa ambavyo vinatumika kule jukwaani, props. Na hayo yote husaidia katika kama elementi za drama na huhusiana zote kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba ujumbe umeweza kupashwa. Na katika somo lijalo utaweza kuhakiki, kufanya uhakiki wa tamthilia. Tunaangazia nini? Tunapotaka kuangalia ikiwa mwandishi ameweza kufaulu au la katika kazi yake. Hadi wakati mwingine, kwa heri.